Aina ya mwimbaji wa tenzi tena. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama vyema vilivyo. Kwa ajili ya kukaribisha neno. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wa roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia. Makofi. Milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahi. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie Bwana jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, tashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie Masia jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu, roho yangu kuimbie Bwana jinsi wewe ulivyo mkuu. Undo wa mwana wa Abeta waonyinye betu bae ulundo lwa mwana wa Abeta lwaonyinye betu bae.
Oh, soakelwa, soakelwa, soakelwa wa mshiwa.
Yesu.
Oh, soakelwa, soakelwa, soakelwa wa mshiwa. Oh, soakelwa, soakelwa, soakelwa wa mshiwa Yesu. Simame, some neno la Mungu. Ezekieli 36 toka 36, 26 hadi 27. Nasoma katika jina Yesu Kristo. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatoa roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu Yesu Kristo kwa kutupa majaliwa ya kipekee tena jioni ya leo ya tarehe 4. Heshima na utukufu na sifa zipate kurudilia wewe. Tumetoka Baba kusoma neno lako kwa sababu ya kwenda shuleni, lakini uhai wa kuisha ya maandiko unatoka kwako. Maana ulisema maandiko inaua, lakini Roho ndiye anayeuisha. Nasi tunahitaji maandiko haya yakaweze kuleta uhai kwa ajili ya uzima wa milele jioni ya leo, kwa ajili ya mioyo yetu ambayo iko tayari kwa ajili ya kupokea neno lako Bwana Yesu Kristo. Uwe mwanzo na mwisho katika ibada ya leo, tukiomba machache yakaweze Baba kupita chini ya damu, na kwa ajili ya utukufu wako na uweza wako tunaomba katika jina Yesu Kristo, amen. Nawasalimieni kwa mara nyingine tena jioni ya leo, kuwakaribisheni katika jina la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Dogo, mpe mama yako. Nashukuru Mungu kwa kupata hii nafasi ya kipekee tena jioni ya leo kwa ajili kuja kusikiliza neno lake likitangazwa kupitia mjumbe wake nabii. Ni jambo la heri, jambo la kumtukuza kwa sababu imempendeza iwe hivyo. Tunaendelea toka hapo, tunaendelea na somo yetu. Njoo huku, njoo huku, kuya huku, twende ukae kwa. Sitaki fujo lakini.
Nikae pale.
Kaa pale kubegi. Njoo huku. Kaa hapa. Sitaki fujo. Kama nilivyokuwa nasema, tunaendelea na somo yetu ya asili ya mwanadamu. Bado vipengele vingine havijaingiliwa, kingali tunagusia hizi. Nafikiri kwa mapana na marefu tumeshaona kama tulivyoongea tena juzi habari za tunda la Roho na Roho Mtakatifu ni nini. Bwana tusaidie sana. Juzi tuliishia uinjilisti, ndio ujumbe ambao tuliishia, ambako nabii alisema Yesu wakati alipokuwa anawakemea Mafarisayo walikasirika, wakasema kwamba yeye alikuwa anaongea maneno ya kuvunjavunja makanisa yao. Bwana tusaidie sana. Tulikwenda kuiona hiyo na tunaendelea. Tutakwenda kusoma alama ya mnyama bila kukawia, bila kupoteza muda. Tuanze kuingia moja kwa moja kwenye ujumbe wetu.
Alama ya mnyama ni sehemu ya pili. Ilihubiriwa tarehe 17 mwezi wa pili 61, ilihubiriwa California, Long Beach. Mia aya ni ya 90, 93 hadi 94. Alama ya mnyama tarehe 17. Tama nitakuchapa. Kisha paona
Aya ngapi?
Ya 93 hadi 94. Ngoja niweke haya ambayo tuliyaona. Tulisema kwamba kuna Wagalatia 5:22, Wakorinto wa kwanza 12, Wakorinto wa kwanza 13, Wakorinto wa kwanza sura ya 10, nyingine iko na kuja kuja ya mingi mingi. Kuko Warumi 9, unasikia vizuri? Warumi 9 hapa inaongelea habari za Yakobo na Esau. Wote walizaliwa na baba umoja na mama umoja, lakini mmoja alikuwa wa shetani, wengine wa Mungu. Hatukusoma habari za Yakobo hapa na Esau? Rumi sura ya 9. Marko 16, Matendo 2:36, 19 1 hadi 5 hapo na kadhalika. Yako mengi ambayo tuliyaona. Haya yote Nabii alituambia unaweza kuwa nayo na ukaenda kuzimu. Tunasikia vizuri? Si Nabii alisema kuna ambao walikuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana, Matendo ya Mitume 19, lakini walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Ni baada tena ya kubatizwa kwa mara nyingine, Paulo tena akawabatiza kwa mara ya pili katika jina la Yesu Kristo, ndo wakapata Roho Mtakatifu. Walikuwa 12. Tuko pamoja? Kisha paona? 93 inasema hivi. Sasa tunaona kilichotukia, lakini wanyofu, makanisa makubwa, madhehebu, Mafarisayo, Masadukayo na Maherodia. Nasikia madhehebu ambao yalikuwepo kipindi ya Yesu. Hawa wote hawa walikuwa na maisha ambayo usinge washota vidole. Wanyofu, ndio Nabii alisema wanyofu, makanisa makubwa. Tunasikia vizuri? Kanisa ya Mungu haikuagi na watu wakubwa wakubwa, eti wako wengi, wako wengi, hapana. Ni inakuwaga ni kundi ndogo kila wakati. Tunasikia vizuri?
Tunaendelea hapo. Na hao wote walisema yeye ni Beelzebuli, watu wanyoofu, wacha Mungu, waliokuwa wanaogopa Mungu, lakini walimuita Yesu ni Beelzebuli, ambaye amejawa mapepo, mkuu wa mapepo. Iliwabidi kujibia jambo fulani, iliwabidi kuliambia kusanyiko lao. Kwa hiyo wakasema yeye ni wa Ibilisi. Sasa kumbukeni hilo. Nao walikuwa watu wa kidini, watu watakatifu, watu wacha Mungu. Nabii tena anarudia rudili. Watu wacha Mungu kadiri ulimwengu ulivyohusika. Zambi moja zidi yao wangepigwa mawe. Hawakukuwa na zambi hata hii
Moja.
Toko tunasikia nabii?
Amen.
Mafarisayo, Masadukayo, Maherodia hawakuwa na zambi hata hii, na nabii alituambia zambi ni kutokuamini. Nafikiri tena tuliongelea juzi. Zambi ni kutokuamini, kutokuamini zidi ya nini?
Kutokuamini.
Ya neno. Kwa hiyo hawakuwa na mashaka ya neno, walikuwa wanaamini neno, lakini walikuwa ni wasioamini,
Ya neno. Wasioamini.
lakini wanaamini neno. Aina tatu za wangapi?
Za waamini.
Aina tatu za waamini. Wanaamini wote nini? Neno. Lakini mwao aina tatu muko wapagani ambao tena wanaamini neno na tena wanaishi maisha masafi ambayo hayana ya kushotewa kidole, lakini ni wasio amini. Tuko pamoja?
Amen.
Na ndio maana nilikwambieni kwamba mtu ataenda kuzimu na hana dhambi hata hii.
Hata moja.
Tunaona, sikia nabii anavyosema, hawakukuwa na dhambi, hawakukuwa na dhambi hata moja.
Dhambi.
Sikia nabii. Kumbukeni hilo, wao nao walikuwa watu wa kidini. Ndugu, dada, mchungaji, shemasi anaweza jitahidi akawa mtu wa kidini. Yaani ukiona mtu wa kidini sio mwenye anaanguka. Tunasikia vizuri? Ukiona ndugu bado akingali naanguka kwenye mambo madogo ya kiulimwengu ya wanawake na nini, hayafikia hata kwenye utakaso yeye. Tuko pamoja? Yaani yeye kiwango cha pili hayafika hapa kwenye utakaso hapa, akingali kuhesabiwa haki, hata kama anaamini ni miaka haiko na miaka 20 muujumbe. Huko wengi leo mkanisa waamini wa ndugu na wadada, hata mchungaji ambaye anapanda hapa akingali hapa kuhesabiwa haki, hata kwenye utakaso bado. Tunasikia vizuri?
Amen.
Je, mchungaji ambaye yuko naanguka anguka na watu makanisa kama hawa wakurugenzi wa kimadhehebu na nini, je, wanatakaswa? Na maandiko yanasema cherchez la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Nasikia vizuri? Eti utafuteni utaua ama tafuteni utakatifu, bila hivyo hamtaona Mungu. Hakuna atakayeona Mungu kupitia
Utakaso.
Tunasikia vizuri? Sasa kuna ambao bado hata hii utakaso hawajakuwa nayo. Miaka miaka rudi miaka nenda, wako kanisani, wako vile vile walivyoamini hadi leo. Hakuna kubadilika. Yaani kufika tu faza ya utakaso ni shida. Kumwambia ndugu aache dhambi, ndugu dada aache dhambi, hadi leo hajaziacha. Tabia ni ile ile depo alipokuwa mpagani hadi leo akingali anaendelea nayo. Yaani huyo akingali kuhesabiwa haki. Yaani huyo akingali mshiriki tu wa kanisa, ni mwanamemba. Kwa sababu kuhesabiwa haki kuna kufanya wewe uwe mwanamemba wa kanisa tu. Ni hatua ya kwanza ya neema. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa Nabii anasema hawa Masadukayo, Mafarisayo, Waherodia, Maherodia walikuwa ni watakatifu, lakini ni wasioamini. Watakatifu ambao tena walikuwa wanajua Biblia zaidi ya mitume. Jumbe mwingine nabii alituambia vile, lakini walienda kuzimu. Kuna mtu, kuna ndugu, kuna mchungaji, kuna kanisa Itajifanya kumpenda nabii sana. Tunasikia vizuri? Mimi nakwambia ukweli. Watampenda nabii, wananukulia watu nabii, wanawekea watu kanda, lakini wao ni wakuzimu. Tuko pamoja?
Amen.
Amina.
Amina.
Wanampenda nabii lakini wataenda kuzimu.
Kuzimu.
Sababu gani? Sababu ya wao kwenda kuzimu sio kwamba eti kwa sababu wanampenda nabii ama kutokumpenda nabii. Kwa sababu wao si wateule. Mungu hakuwachagua tangu zamani. Tunasikia vizuri? Mpagani sio yule ambaye anaenda kufanya dhambi. Nairudilia tena. Mara hiyo nitaenda polepole leo. Tunasikia vizuri? Tuko tunaelewa hii somo eh?
Amen.
Yaani mtu mwenye ataenda kuzimu aende eti kwa sababu ni mwenye dhambi. Unasikia vizuri? Hawa walienda kuzimu na hawana dhambi hata hii.
Hata moja.
Hata hii
moja.
Tunasikia?
Mm.
Sikia. Kumbukeni hilo, nao walikuwa watu wa kidini. Watu ambao wanajua maandiko. Mtu wa kidini mwenye anajua maandiko, anatimiza kila kitu ambacho neno inasema. Kwenda kanisani anaenda, kuvaa kwa kujisitiri, dada anavaa vizuri, ajipodowi, kuomba anaomba, vifungo anafanya, kutoa sadaka anatoa, kuangalia wandugu na wadada ambao ni wagonjwa anafanya hivyo, michango ya kanisa anafanya. Unasikia vizuri? Kila kitu cha kidini ambacho inachosema anafanya, lakini hata hivyo yeye haiko mteule. Sawa? Kile kitamfanya yeye aende kuzimu sio kwamba eti kwa sababu hatimizi yale masharti ya kidini. Hapana. Ndani hamna uhai, ndani hamna uzima wa milele. Wewe nitakuchapa, nitakufukuza hapo. Pepo wewe. Nao walikuwa watu wa kidini, watu watakatifu. Tunasikia vizuri?
Watakatifu.
Tukitengeneza tusemage nasimama mbele za Mungu na mbele ya watakatifu.
Watakatifu.
Kama Mafarisayo. Nao walikuwa watakatifu. Mtakatifu ni mwenye yuko na dosari. Lakini iko na dosari. Tunaelewa? Dosari yake ni hapa. Sawa? Dosari yake ni ya hapa, yaani Mungu haiko hapa, lakini huko nje anaonesha utakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anapokuja kufanya kazi ndani ya mtu, sawa? Na ndio maana Roho Mtakatifu ukipata we kama uko na Roho Mtakatifu, akujagi huku te ndo anaingia humu kubu. Anakutaniwa humu. Unasikia vizuri? Sasa kama ni wa kufanya kazi ule Roho Mtakatifu, yeye anakupaka upako, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi akatumika kwenye chombo ambacho ni kichafu, anakuosha kwanza. Unasikia vizuri? Anakuosha baadaye, kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda sehemu ambako kuko roho ingine. Tuko pamoja? Yeye Roho Mtakatifu anakupaka mafuta hapa. Utasikia nabii tukienda kusoma ujumbe mwingine kama tutapata muda. Utasikia jinsi nabii anavyofafanua vizuri. Kisha anatofautisha hizi hatua tatu hizi. Utasikia Branham anasema, yani nakwambia hata Sunday school ataelewa. Ndo ataelewa, ndo utaelewa hii somo vizuri sasa kwenye nabii alitaka kumaanisha. Na watu jinsi wanavyoishi hapa duniani, jinsi wanakuwaka, jinsi wanafanya miujiza, wanafanya ishara, wanahubiri, chochote kile ambacho neno inasema. Utasikia nabii kwenye atakwambia maaktivite yao yenye wanafanyaka kwa ulimwengu wa roho. Unasikia vizuri? Utasikia Branham. Roho Mtakatifu sasa anampaka mafuta, si ni roho, si ni esprit. Sawa? Anaingia hapa kwa sababu hii sehemu ya pili ya utakaso, chombo hiki kinakuwa safi. Hakina dhambi hata hii.
Pamoja.
Tu tunasikia vizuri? Hakina dhambi hata Ndio Roho Mtakatifu anakitumikisha.
Hata moja.
Sawa? Hii sehemu ya pili hapatakiwi kuwe mawazo ambayo yako kinyume ya neno. Yanatakiwa hapa kukutaniwe kuko mawazo masafi ili Roho Mtakatifu naye aje afanye kazi. Kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi akafanya ama akatumikisha chombo ambacho kina uchafu. Tuwasikia vizuri. Huo uchafu ambao unaongelewa ni wa hapa, sio wa hapa. Hapa ndani ni kuteuliwa, predestination, kuchaguliwa tangu misingi ya ulimwengu haijawekwa. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo wewe unapopata Roho Mtakatifu, hakujagi moja kwa moja hapa anakuja kuingia hapa ndugu. Roho Mtakatifu wako anakutaniwa hapa hivi. Tunasikia vizuri? Sasa wakati ile nuru unapoipokea ya neno ndio inakuja kuondoa hii giza ambayo iko hapa. Kwa sababu unaweza ukaa huko na Roho Mtakatifu na hawezi na ukuaji na ubiri na hauna hata kunena kwa lugha. Tunasikia vizuri? Na unenaki kwa lugha na ukuaji unatabiri, lakini uko na Roho Mtakatifu. Na mwingine atanena kwa lugha atahubiri, na hapa ndani hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa hawa Mafarisayo hao walikuwa watakatifu hii sehemu ya pili.
Ya pili.
Na hapa ndo kwenye kuko connaissance ya kujua neno. Eti frère anajua kuhubiri sana, anahubiri vizuri. Ni hapa sehemu ya pili ya utaka.
Ya utakaso.
Unajua neno vizuri, unaishi kulingana na ile neno ambayo unahubiri,
Unahubiri.
lakini hauna uzima wa milele hapa. Yaani wewe unaishi kiutakatifu kwa njia ya utakaso, kwa sababu mtu ambaye ni mtakatifu kwa njia ya utakaso akosei. Tunasikia vizuri? Na akikosea anatubu hapa. Ndo hapa hivi ndo mambo yote anayofanya hapa, ndo mambo ambayo yanayofanyika hapa, utakaso. Hapa ingie kitu kichafu, lakini ndani ni wa shetani.
Wa shetani.
Tuko pamoja?
Amen.
Sikia. Nao watu wa kidini, watu watakatifu, grada angalia hapo. Watu wacha Mungu. Unasikia vizuri? Walikuwa wanaogopa Mungu. Les gens qui craignaient Dieu. Ah, wewe ogopi Mungu? Mimi siogope Mungu. Si tuko naogopa tusivunje neno, tusaibishe neno. Na wenyewe walikuwa na hiyo tabia ya kuogopa nani?
Mungu.
Na Mungu alikuwa nani kipindi kile? Zile gombo za manabii, zile chuo, Biblia ya kale ambao walikuwa nayo. Wacha Mungu. Unasikia vizuri? Lakini hawako wateule. Unasikia vizuri? Na ndio tunawajaza leo makanisani wacha Mungu. Wamejaa hivi?
Wengi.
Wako wengi wacha Mungu, watu ambao wanaogopa Mungu. Na wengine wanaenda kanisani wanaogopa wasiende kuzimu. Wote ni wacha Mungu. We. Sawa?
Amen.
Wacha Mungu, watu wacha Mungu kadiri ulimwengu ulivyohusika. Zambi moja zidi yao wangepigwa mawe. Kusikia tu mfarisayo fulani ama kuhani mmoja alifanya jambo fulani ambayo si la neno, angepigwa mawe. Tuko pamoja? Wasomi waliohitimu, wanafunzi wa seminari katika mstari wa makasisi, nao walihukumiwa.
Walihukumiwa.
Mcha Mungu alihukumi?
Alihukumiwa.
Mtakatifu alihukumi?
Alihukumiwa.
Hatutumagi salamu, pokeeni salamu, natuma salamu kwa watakatifu ambao wako sehemu fulani. Na mtahukumi? Hata kama mko watakatifu, mtahukumiwa. Tunasikia?
Amen.
Tatizo yenyewe kuhukumiwa sio kwamba eti hamna maisha mazuri. Ndani hamkuchaguliwa kuwa wateule. Inaeleweka? Yesu aliwahukumu?
Aliwahukumu.
Nao walihukumiwa. Naye Yesu alisema, ninyi ni wa baba yenu, ni wa baba yenu Ibilisi, eh?
Mm.
Mtu mtakatifu tena anaweza kuwa wa Ibilisi aje? Twende kwa kawaida kabisa. Mtu msafi mwenye anatii neno la Mungu kisawasawa, frere, ndugu dada iko pale wanaishi neno, si ndio kuishi neno utakatifu, eh?
Amen.
Mie kama niko naanguka na wanawake nitakuja kusimama hapa kumibari, nitahubiri? Eske niko na usafi?
Mm.
Nasikia?
Mm.
Lakini hata hivyo
Mzima.
walipotea
Potea.
nao walihukumiwa. Naye Yesu alisema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Yaani naweza nikajitahidi kuishi maisha ambayo haiko ya dhambi, nikawa niko hapa sina dosari na mtu yeyote, sina shida na mtu yeyote, sikuanguka na mke wa watu, eh?
Mm.
Sijawahi kuhubiri kitu kibaya na nikaenda kuzimu. Sawa?
Mm.
Inawezekana?
Amen.
Sababu gani kinachonifanya mimi niende kuzimu? Sio kwamba eti sina maisha mazuri ya neno. Unasikia vizuri?
Mm.
Kuwa na maisha mazuri ya neno sio kwamba ndio umeteuliwa.
Mm.
Kwa sababu maisha mazuri ni utakaso, ni utakatifu. Unasikia vizuri? Cherchez la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ndio maandiko inavyosema. Tafuteni utakatifu, bila hivyo hakuna atakayeona Bwana.
Bwana.
Sasa Branham anakuja kufasiri utakatifu huo ni utakaso. Unaweza ukawa mtakatifu lakini wewe hauna Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa mtakatifu na wewe hauna uzima wa milele ndani yako. Unaweza ukawa na maisha masafi ambayo hakuna mtu akukushotea kidole, lakini wewe hauko mteule. Nasikia vizuri? Na ndio wenye wanajaa makanisani wengi. Sawa?
Amen.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Basi usimhukumu Roho Mtakatifu wakati anapokuita hadharani kile ulicho. Unaona, kipofu akimuongoza kipofu, si wote wataanguka shimoni? Bila shaka. Yaangalieni maandiko, angalieni ile ahadi, mjue saa inayokaribia. Nasikia nabii?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Maswali na majibu juu ya Waebrania ya tarehe 2 mwezi wa 10 57. Ni sehemu ya pili. Maswali na majibu juu ya Waebrania sehemu ya pili tarehe 2 mwezi wa 10 57. Ushapaona? Ni swali ya 60. Aya 362 hadi 374. Utasikia umuulize, usikia nabii anavyomuuliza hii swali 362 paragraphe hadi 374.
Ya 57.
Tarehe 2 mwezi wa 10 57 jioni, ihubiriwa jioni. Ni maswali na majibu. Swali la 60, Wakorintho wa kwanza 12,
12.
si ndio hapo inasema kwa roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili wa Kristo. Si ndio inaanza hivyo, eh?
Mm.
Ni swali ya 60. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili wa Kristo. Nyote mnakumbuka kuwa hilo ndilo swali nililokuwa nikijibu. Sasa hilo lapatikana bila shaka katika Wakorintho wa kwanza 12. Sikia, tunapozaliwa mara ya pili ili hutendeka. Yaani hii Wakorintho wa kwanza 12 ni sawasawa na hii hatua hii. Angalie huko. Wakorintho wa kwanza 12 ni hatua ya kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Lakini haujawa na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Twende polepole. Wakorinto wa kwanza 12. Nyote mnakumbuka kuwa hilo ndilo swali nililokuwa na nikijibu. Sasa hilo lapatikana bila shaka katika Wakorinto wa kwanza 12. Tunapozaliwa mara ya pili ili utendeke. Huu de dot. Je, sikia swali sasa. Je, huu ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu au kunao ubatizo ujao baadaye au huku ni kujazwa? Sawa?
Amen.
Wanamuuliza nabii kuhusu Wakorinto wa kwanza 12.
12.
Je, ni kujazwa? Sawa? Hapa si nilisema sema vitu ya kujazwa jazwa hapa. Je, wanauliza, je, huku ni kujazwa au je ni ubatizo wa Roho Mtakatifu? Sawa? Au tena tunapozaliwa mara ya pili ili utendeka. Je, huu ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu au kunao ubatizo ujao baadaye au huku ni kujazwa? Ni viwili. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Sinokwa huko makarama hapa. Branham anauliza, je, ni kujazwa? Tuko pamoja?
Amen.
Swali wanamuuliza. Anaanza jibu 362. Naam, hili ni swali kweli kweli. Haiko ya mizaa, eh? Ni swali kweli kweli.
Kweli.
Yaani inatakiwa ijibiwe kwa umakini sana. Nasi tungetumia wakati wetu uliobaki kwa swali hili lili hili na usiku huu na kesho usiku na kadhalika. Lingegusa, lingechukua na kufungamanisha Biblia nzima pamoja. Hii swali moja tu ingechukua Biblia nzima kuanzia mwanzo hadi Ufunuo.
Nzima.
Tunasikia vizuri? Kwa hiyo haiko swali ndogo hii. Kwa sababu hapa ndio uzima wa mtu hapa ama kupotea. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kila andiko halina budi kulingana vilivyo na kila andiko lingine katika Biblia. Lakini kwa kujaribu tu kufupisha, Branham anafupi, Yana anataka atoe essentiel kuhusu Wakorinto wa kwanza 12.
Anafupisha.
Sawa? Lakini kwa kujaribu tu kufupisha zairi ni juavyo la sawa. Kwa hiyo nabii anataka walimuuliza hii Wakorinto wa kwanza 12, je, ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu? Branham anaanza sema sio ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Je, ni kujazwa? Sawa? Unapomwamini Bwana Yesu Kristo, basi umezaliwa mara ya pili. Tunasikia vizuri?
Amen.
Unaona hatua za kuzaliwa mara ya pili? Unaanza kwanza kumwamini.
Kumwamini.
Na kuamini ni nini? Kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Tunasikia vizuri? Unapomwamini Bwana Yesu Kristo, basi umezaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Unazaliwa mara ya pili kwa roho gani? Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wewe wakati ulipoamini ujumbe, si ndio Yesu Kristo? Unapokea ujumbe wa wakati. Tayari unamwamini Yesu Kristo. Tayari umezaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Si ndio nabii anasema hapo?
Unapomwamini Bwana Yesu Kristo, basi umezaliwa mara ya pili. Unapomwamini Bwana unapokea wazo jipya, uzima mpya. Bali hiyo si ubatizo, sio ubatizo
wa Roho Mtakatifu.
Unaelewa?
Mm.
Eh? Inaeleweka ama nirudilie? Eh?
Inaeleweka.
Inaeleweka?
Mm.
Ngoja nikaweke hapa kaka circle hapa. Hatua ya kwanza, kumwamini Bwana Yesu Kristo ni kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki.
Haki.
Sawa?
Mm.
Kuhesabiwa haki sio kuzaliwa mara ya pili kwa ubatizo wa Roho, sio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa?
Mm.
Lakini hatua ya kuzaliwa mara ya pili, lakini haijawa ubatizo wa Roho Mtakatifu,
Mara ya pili, Mtakatifu.
Haijawa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huku ambao wanaamini Yesu lakini baada ya siku kadhaa wanamwacha tena.
Mm.
Roho Mtakatifu ataacha neno?
Mm.
Roho Mtakatifu atakimbia neno?
Hapana.
Kwa hiyo unaposikia nabii anavyoongelea kumwamini, na ndio maana ni corrige, nikasahihisha ile. Ule Felix alihubiria watu eti ukishamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako tayari umeokolewa. Hapana. Haujaokolewa?
Hujaokolewa.
Sawa? Wengi wanaamini Yesu na wakingali na tabia za kipagani. Sio kweli?
Mm.
Anaokolewa huyo?
Mm.
Kosa na dhambi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Ukiona mtu bado anarudilia vile vya zamani, haiko kosa, ni dhambi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ukiona mtu bado akingana na ile tabia za kipagani ambazo alikuwa nazo, usiseme eti niko frere, ni madhaifu frere. Branham alisema kwamba tukiwa katika huu mwili tutakuwa na madhaifu. Yale madhaifu ambayo uko unafanya wewe, sikia huko. Sio ya kuvunja neno. Tunasikia vizuri?
Mm.
Madhaifu ambayo uko nayo haiko ya kuvunja neno, na tena wewe haukusudii kuyafanya.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Wewe tuambie, wakati ulitubu hapo ulikuwa na zini na wanawake za watu, ulikuwa na zini zini kule na unafaa washerati, tena kufika kwa ujumbe unaamini, tena unarudilia ile tabia. Utasema ni madhaifu?
Mm.
Ni tabia ile ile ya dhambi hayatoka. Tunasikia vizuri?
Mm.
Bado ile shida ikingali ndani yako. Sawa?
Amen.
Kwa hiyo kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako binafsi haujaokolewa. Lakini ni hatua mojawapo ya kuzaliwa mara ya pili, lakini sio ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Ya pili.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Sawa?
Amen.
Inaeleweka?
Amen.
Baadaye kunakuja utakaso. Sawa?
Amen.
Hii kuhesabiwa haki si ndio mwili?
Mm.
Si mtu anaweza akawa anaamini ujumbe na akingana anafanya matendo ya mwili.
Mm.
Si kweli?
Mm.
Si mtu anaweza akawa na utakaso na anatenda matendo ya Roho.
Mm.
Kuhubiri iko matendo ya Roho. Sio kazi ya Roho.
Ni ya Roho.
Kuishi vizuri.
Ni ya Roho.
Sawa?
Mm.
Je, kwa sababu anaishi vizuri anatenda matendo ya Roho, aishaokolewa?
Mm.
Acha kuwa na Roho Mtakatifu?
Hapana.
Hapa?
Hapana.
Je, mtoto akishatoka mtumbo wa mama ndo anakuwa na uhai?
Mm.
Si hadi aliye?
Mm.
Si ndio Biblia inasema mfano wa kawaida ni mfano wa kiroho?
Wa kiroho.
Hapa kuhesabiwa haki ni maji. Si ndio yenye inaanzaga?
Mm.
Pili damu, na tatu wa Kama ali wanampiga
Uhai. Makofi.
Ile ali, Kwa maneno mengine akilie ili apokee ule malaika.
Ali.
Si ndio Biblia ilituambia?
Mm.
Anapokea malaika. Ile kulia kwake anapokea uhai. Ule uhai ndio malaika. Swate wa Mungu ama wa shetani. Ndio nabii alisema. Unasikia vizuri?
Amen.
Kama akulia Ni muzike. Nasikia vizuri? Alikataa kupokea malaika wa Mungu ama wa nani ama wa shetani. Yaani pale mnaenda tupa tu, hakuna chochote. Anaenda vile. Anaenda vile.
Hata kwa Mungu hakujulikana.
Hajulikani yeye. Hana uhai. Hajulikani, hana uhai. Alizaa vizuri lakini mtoto hakulia. Alizaa, tuseme wanasema alizaa mtoto ambaye amekufa. Yaani waganga walijaribu kumtikisa tikisa kisha wanakuwa wanamtikisa kumpiga lakini hakuna alikufa.
Sasa kama mtumba alikuwa angaliki hai. Kama mtumba alikuwa angaliki hai.
Mtumbo. Branham alisema hii. Hakwagi hai mtumbo.
Sasa kutingizika na wakani.
Ni misuli. Misuli ndio iko na function ndio nabii alisema. Usha sababu nabii alisema. Hatukuisoma hapa. Branham alisema mtoto anakuwa na uhai hadi atoke nje. Anapokuwa ndani ya mama yake hana uhai.
Maana wanakuwa tudanganisha.
Banani?
Lazima tutakuwa napumua.
Ni mapigo, si misuli. Misuli ya mwili ndio inakuwaga inabuse mule. Misuli ya ile tumbo yako ndio inaenda formule ile hiyo mwili ambao uko na huyo mtoto pale. Tumbo ndio inakuwaga ni mekanisme ya Mungu yenye aliweka mtumbo wa kila mwanamke. Lakini ile kuwa kwake mtumbo, Nabii alisema hapo, tutairudilia tena tuisome siku nyingine. Alisema mtoto anapokuwa mtumbo wake na uhai ni misuli, ukisikia pu. Nabii akasema hata ile moyo unapopiga pu haiko uhai, ni misuli, ni manyama. Hakuwage na uhai. Vile ni vya kisayansi vile. Sasa kama iko na uhai akifika nje tena anakufa yeye tena. Na ndio alikuwa na uhai. Kitu gani kilimuua? Kitu gani kilimuua sasa na wakati ndani mtumbo alikuwa na uhai? Hapana, anapokeaga uhai hadi azaliwe. Ndio anapokea uhai. Ndio mnajua ndio mtu. Hawezi kuzaliwa ndio kuwa mtu. Hadi aseme. Au zile wakati anapotoka mtumbo wa mama na anaanza lia bila hata kupigwa kofi, wanajua tayari ni yuko hai na amepokea uhai. Lakini akija nyuma, akija mtumbo na iko kimya, wanajaribu system zao waganga, wanafanya selo walivyofunzwa kule. Ya ile ni sayansi, haiko ya Mungu. Wanafanya jinsi wanavyofundishwa. Ukiona mtoto kama ajalia na amezaliwa, jaribu kupiga kofi, stimulation, umstimule kwanza. Akilia ng'e, kwa sababu kwa wengine wa kupigwa kofi ndo anali
Analia lakini kawaida kwa kaa akitoka analia.
Kwa kawaida. Hiyo sasa ya kupigwa inakuwa ni consequence. Kwa sababu mtu anaweza kuja anachoka. Unaona? Hiyo zote ni makaa ya urgence. Kwa mfano iwe hiyo yenye ya kawaida ikufanyika. Njia mbadala sasa ndio nyingine sasa kufanya nini ya kupiga kofi. Ndio ile nabii anasema mkiroho sasa kuko watu wanapaswa kupigwa, kuko makanisa ya kupiga makofi. Imekufa, haina uhai wa Kristo. Kwa nani? Douleur de l'enfantement ndio nabii anasema. Utungu wa kuzaa. Kuko makanisa ya kupigwa makofi hayana uhai. Uhai hadi uipige makofi. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtoto asipoleta sauti ya ng'ee, mwende mtupe. Alikataa kupokea malaika na wa Mungu na wa shetani. Unaenda tupa tu safi, unaenda tupa kiazi. Hakuna kitu, wote walio mtoto wangu haiko mtoto. Tupa. Mtoto ni wewe mwenye iko na uhai. Yaani mnaenda tupa manyama nyama tu, mwende muziki. Tunasikia vizuri? Ndo ya kawaida hii. Ndo mfano wa kawaida na kiroho ni vile vile. Yaani mtu ambaye ana uzima wa milele anazidiwa na nyama.
Iko chini ya mnyama. Kwa hiyo anapoenda zikwa, mnatupa mnyama kama vile mnatupa kapusi, kambwa pale. Tunasikia vizuri?
Yeah.
Mnaenda tupa tu, hakuna kitu. Yaani aliisha hapa duniani tu kwa kupoteza muda. Hana uzima wa milele?
Milele.
Hana uzima wa milele ndani yake. Lakini aliishi hapa kama mwanadamu. Uzima wa milele hana. Tunaelewa?
Yeah.
Unapomwamini Bwana Yesu Kristo basi umezaliwa mara ya pili. Yaani unaposikia kuzaliwa mara ya pili ni zile hatua za neema, lakini sio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa? La nouvelle naissance ndo wanaisema mkifaransa. Nouvelle naissance. Kuzaliwa mara ya pili? Si ndio Yesu aliambia Nikodemo? Unapaswa uzaliwe mara ya pili ili kuona ufalme wa mbinguni. Uzaliwe mara ya pili?
Ya pili.
Yaani apitie hizi hatua tatu za neema. Kwa sababu unapopita hizi hatua tatu za neema ndo wewe unabadilishwa. Unatoka kwenye kuzaliwa kwako kwa kwanza kwa baba na mama. Sawa? Kwa unaona mambo kisha yanavyoeleweka. Kwa sababu kuzaliwa kwa baba na mama kuna hatua hizi, na sisi kuzaliwa kwa kiroho na baba yetu na mama yetu wa kiroho kuna hatua hizi: kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa kawaida kuna maji, damu na uhai. Yaani Yesu alipokuwa anaongea na Nikodemo alimwambia vile vile kwa kadri mambo yanavyoendeka kimwili na kiroho ni vile vile. Kwa kimwili ni hatua tatu na kiroho ni hatua tatu. Sawa? Ndio Biblia inasema hivi, unapomwamini Bwana Yesu Kristo basi umezaliwa mara ya pili. Sawa? Unapomwamini Bwana unapokea wazo jipya. Wazo jipya ni wapi? Hapa. Wazo
jipya.
Unasikia vizuri? Uzima mpya. Uzima
mpya.
Tunasikia vizuri? Uzima, tabia mpya. Sehemu zingine nabii anasema tabia mpya. Sawa? Sikia nabii anasema bali hiyo si usomi.
Niko nasoma.
Nabii anasema unapomwamini Bwana unapokea wazo jipya, uzima mpya. Bali hiyo si
Ingia macho.
Si 363. Unapokea wazo jipya, uzima mpya, bali hiyo si ubatizo wa Roho
Mtakatifu.
Sawa? Yaani utakaso ndo utakaso. Tunasikia vizuri? Sikia hapo. Hizi wazo jipya, uzima mpya, tabia mpya, hauwezi ukapata kuhesabiwa haki. Hapana. Je, tabia inakuwaga mumwili? Tabia iko muroho. Kisha ndio inakuja kuonekana kumwili.
Kumwili.
Fulani kisha alikuwaga zamani alikuwa mwizi, hivi tena akwagi naiba. Sawa? Si watu wanakuja kuiona sasa nje alikuwa mwizi lakini tena haiko mwizi.
Mwizi.
Yaani kuna kitu fulani kilifanya mabadiliko mle ndani. Ile tabia ya nje ya zamani ya wizi imetoweka. Imekuwa tabia mpya ya kutokuiba tena. Ni roho ambaye anaonekana kama jinsi alivyokuwa anaonekana wakati iko mpagani, tena anaonekana wakati aishakuwa Mkristo. Anakuwa na tabia mpya. Lakini Branham anakuambia haijao ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Yaani unaweza ukawa na uzima mpya, tabia mpya, maisha mazuri kwa maneno mengine. Si ndio tabia mpya? Lakini hauna Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Umetakaswa, ni chombo ambacho kimeoshwa. Tunasikia vizuri? Kimeoshwa ili kifanye kazi. Kama gisi naweka hii tripod hii hapa. Nikimaliza kazi hakina kazi tena. Ni kweli? Lakini kwa sababu kinafaa ndio maana akitumikisha kwa muda huu. Si ni kweli?
Kwa sababu nakihitaji kinisaidie kurekodi hapa. Lakini nikimaliza mambo yangu na kia ndo gizi na mtu naye iko.
Nikiacha.
Yaani mtu asipofika hatua ya tatu huku anabakia tu kwenye utakaso, na ndo Mafarisayo walivyokuwa. Ndivyo walivyokuwa, walikuwa na wazo jipya, tabia njema, uzima mpya, usingewashotea vidole. Usingewadoate vidole hivi kwamba wana dhambi, kwa sababu walikuwa wanajua moja tu ukifanya kosa ni kupigwa mawe. Si ndio ilikuwa sheria ya Musa?
Amen.
Kwa hiyo walikuwa makini kutokuanguka kwenda nje ya neno la Musa. Lakini hata hivyo walikuwa wasio amini. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunasikia?
Amen.
Unapomwamini Bwana ndio hatua ya pili sasa. Baada ya kuhesabiwa haki, Yesu anakuwa Bwana na Mwokozi wako binafsi. Unapiga hatua, Mungu anakusaidia, anakutakasa, anakuondoa uchafu wote. Huo uchafu ambao anakuondoa hapa haiko ule wa wakati unabatizwa. Unasikia vizuri?
Amen.
Ni wakati jinsi unavyoendelea kulisikia neno, neno linaanza kupatia mastrategy, linakupatia mbinu ya kuishi Ukristo. Mkristo akishabatizwa, ndugu dada akishaamini, anakuaga hivi, anakuaga hivi, anakuaga hivi. Neno ndio inakuambia. Tunasikia vizuri? Ile kwenda unasikia sikia ile, unasikia sikia neno ndio inaenda inakuondoa ule uchafu.
Uchafu.
Inakuondoa ile mawazo mabaya ambayo ulikuwa nayo, kwa sababu unaweza ukaamini hapo kuhesabiwa haki, lakini ukingali na mawazo mabaya. Tunasikia vizuri? Lakini ukishafika hapa unakuwa na tabia njema, au urudie tena kuwa na mawazo mabaya. Sawa?
Amen.
Na hapa unaweza ukakosea kwenye utakaso, lakini kukosea kwako haitokani na wewe kuvifanyia kwa kusudi. Ni vitu ambavyo vinakuja kwa ghafla kwa sababu uko na mwili. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni vitu ambavyo wewe hauvipangilii. Na ndio maana ndugu dada ambaye anaanguka anaenda nje ya ndoa, sio kwamba eti vinakuja ghafla. Sawa? Haikuanguka na mwanamke wa watu kwenda nje kusharatika kula, haikwagi ghafla. Mtu asikudanganye. Tunasikia vizuri? Kwanza inaanzaga mwaki, si Branham ndo alisema hapo. Eva alianza kuanguka na nyoka mwaki, Balianza kuanguka mwakili kabla tendo lenyewe halijaenda kufanyika.
Mwakili.
Na ndo nabii alisema, c'est comme ça que les gens commettent l'adultère. Ils commencent par leur esprit. Hawezi, na mimi nakwambia kamwe hauwezi ukaona ndugu dada anaenda nje ya ndoa, frere anasharatika, dada anasharatika, eti ilikuwa gafa ya madawa. Bongo. Tunasikia vizuri? Alikuja na madawa akanidanganya, ndio mimi nikaenda kuka bu, nikajikuta kwa nyumba yake tu bu. Bongo. Branham anasema inaanzaga wapi? Mwaki? Mwaki?
Mwakili.
Sikia nabii hapo. Nabii anasema hapa kwenye aya ya 186, la parole par la semence originaire ni ya Kifaransa, ilihubiriwa jioni, sehemu ya pili, tarehe 18 mwezi wa 3 62. Aya ya 186. Tunasoma hiyo moja tu ili turudilie hapa. Qu'en est-il? Ni kitu gani hicho? La pensée et le sein de l'esprit.
Kwamba wazo ndio kifua au ndio uwanja wa nini? Wa roho. Sawa? Pourquoi? Kwa ajili ya kufanya nini? Pour recevoir ou bien refuser. Ili kupokea ama kukataa. Sawa? Sikia. C'est comme ça qu'ils commettent adultère. Ndio kisi wanakuwa wanafanya
uzinzi.
C'est en recevant, en laissant un esprit démoniaque de Satan introduire en eux quelque chose qui est contraire à la parole de Dieu. Alors elle aura commis un adultère. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio gisi watu wanaanza kuanguka mu mawazo. Yaani mtu aweze akaenda kuanguka kule nje tu ghafla hivi. Eti ni accident frère. Hapana. Vinaanzaga mwaki. Yule mtu ambaye unamuona kila wakati unaanza kumuweka mwakili. Siku moja kama mtu anaweza akampata ule dada hivi na vile. Unaona? Unaendelea kuweka weka image yake. Vile gisi unaweka na ndio gisi unaijaza vile. Una influence akili yako. Na kuna siku tu itafikia tu, ukasema hata kukakaa nayo mawazo, ngoja kwa nipime kuongea naye kwanza. Naenda kuongea. Wewe kuongea naye anakubali. Na baadaye unaenda anguka. Utasema eti ni ghafla hii. Wewe grad. Tunasikia vizuri? Mtu yeyote asikudanganye. Ghafla hivi na vile friend nilikuwa sijui. Oh, pastor alikuja kunida bongo toka pale. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Unapomwamini Bwana unapokea wazo jipya, uzima mpya, bali hiyo si ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ona, umezaliwa mara ya pili unapomwamini. Tunasikia vizuri? Kuzaliwa mara ya pili ni wakati unaamini, lakini haiko ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani kuko tofauti kati ya kuzaliwa mara ya pili na baptême du Saint-Esprit, nouvelle naissance. Sawa? Nouvelle naissance na baptême ni vitu viwili
tofauti.
Baptême du Saint-Esprit ni mambo mawili Tofauti.
tofauti.
Sawa? Baptême nayo iko hivi. Sawa? Ona, umezaliwa mara ya pili unapomwamini, una uzima wa milele. Ni kipawa cha Mungu ambacho amekupa kwa neema kuu, kwa kukubali kile kipawa anachokupa. Ona, yeye asikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka, yuna uzima wa milele. Yuna uzima wa milele. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Umeongoka inamaanisha umegeuzwa. Sawa? Tunasikia vizuri?
Amen.
Yaani hauwezi ukawa na Roho Mtakatifu kama ukupita kwenye hizi hatua tatu za kuzaliwa mara ya pili. Yaani tuseme kwamba kuzaliwa mara ya pili ndo titre, ndo kichwa cha somo. Sasa ndani ya hii somo hii ndo mna hatua sasa za nini? Za kuzaliwa mara ya pili. Za kuzaliwa mara ya pili. Ndo mko kuhesabiwa haki, utakaso na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Vyote hivi viko ndani ya kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Sasa Nabii anasema hivi, kuzaliwa mara ya pili ni kuwa changer. Sasa hauwezi kuwa changer kama huyafika kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Utanaona. Tunasikia vizuri? Hauwezi ukawa na umezaliwa mara ya pili ama umebadilishwa ili uwe mtu wa pili wa kuzaliwa mara ya pili kama huyafika kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio mko kazi na kuteuliwa. We, rudia hapo. Tunasikia vizuri? Nairudilie. Umezaliwa mara ya pili unapoamini, una uzima wa milele. Sawa?
Ni kipawa cha Mungu ambacho amekupa kwa neema kuu, kwa kukubali kile kipawa anachokupa. Ona, yeye asikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Yuna uzima wa milele. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Umeongoka, yani kuongoka ni kubadilishwa, kwa converti. Umeongoka inamaanisha umegeuzwa. Sawa? Hauko vile ulivyokuwa zamani, umekuwa tofauti kupitia kuzaliwa mara ya pili. Yaani hii inatakiwa iendelee, isiishie njiani, ili kuzaliwa kwa mara ya pili ionekane kweli imetimilika kwako. Sio ya kukata, ya kuishia tu kuhesabiwa haki ama kwenye utaka, unaendelea. Unasikia vizuri? Yaani ukiishia hapa kwenye mwanzo, kwenye kuhesabiwa haki bado. Na ndio maana hii inaendana hata na nini? Na habari za kunyakuliwa. Si kunyakuliwa kuna hatua tatu. Kuna sauti ya mwaliko, sawa? Ndo hii ujumbe ambao tunapokea ni mojawapo ya nini? Ya unyakuo. Hivi tuko munyakuo. Hivi gesi tuko hapa kanisani. Tuko munyakuo, lakini faze ya kwanza ya nini? Sauti ya mwaliko. Ya tukusikia sauti ya Injili. Tuko pamoja? Mambo unakuona huko na mambo haya matatu. Sasa tuko tukingali faze ya kwanza ya kusikia sauti ya mwaliko. Tunasikia sauti ya ujumbe. Je, wote ambao wanaamini ujumbe ndio watanyakuliwa? Lakini wako mwatua ya kunyakuli. Kwa hiyo hauwezi ukawa munyakuo kama hauwezi kunyakuliwa kama huko mwile hatua yake. Wewe utaenda Marekani na hauko msafari ya kwenda Marekani, hiyo inawezekana? Si hadi wewe msafari. Na ukishakuwa na safari uko na tike vile. Kwa sababu hata uwe na unaandaa safari na una tike hautaenda. Mimi nilikuwa nataka niende sehemu fulani na wewe una tike ya kule, utapelekwa. Tunasikia vizuri? Inaeleweka? Kwa hiyo unapokuwa hapo, hii tunaona hii swali ilichanganyaga watu sana zamani. Hii swali ya 60 naikumbukaga. Wakati Frère alikuwa kuhubiria akaja kufundisha hii. Akasema ubatizo, kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu hiki kimoja. Ndio nabii alisema hapa. Viko tofauti. Tunasikia vizuri? Mimi nakwambia ilichanganyaga watu hiki. Watu walipoisomewa mkanisa tu, iko vile, iko vile. No vile kabisa. Kuzaliwa mara ya pili na ubatizo ni kitu kimabongo. Sio kitu hiki. Ni viko tofauti sana, tena mbali kama maji na mafuta. Kama mashariki na magharibi. Kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa? Branham hajasema hapa. Unapozaliwa mara ya pili sio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sawa? Bali ubatizo wa Roho Mtakatifu unakuingiza katika mwili wa Kristo tayari kupokea karama kwa ajili ya huduma. Unasikia? Haukufanyi kuwa Mkristo zaidi, unakuingiza tu katika ule mwili wa karama. Ubatizo na kuingiza, si ndio Wakorintho wa kwanza 12. Nasikia vizuri? Na ndio maana mtu yuko hapa, Mtu yuko hapa kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, ana kazi. Ana kazi ambazo zinafanyika na Roho Mtakatifu, lakini hana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Iko na hizi kazi si ndio karama? Marko 16 iko karama. Ishara na maajabu haiko karama. Tunasikia vizuri? Bali ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuingiza katika mwili wa Kristo tayari kupokea karama kwa ajili ya huduma.
Kwa ajili, unasikia nabii siku anaweka wazi, au kufanyi kuwa Mkristo zaidi. Tunasikia vizuri? Yaani unaweza ukafanya hizi kazi na wewe hauko Mkristo. Wewe kule kusema kwamba uko Mkristo, yani hauko mteule. Tunasikia vizuri? Lakini uko unafanya kazi ya Mungu. Nizimisha mic. Wewe. Au kufanyi kuwa Mkristo zaidi, unakuingiza tu katika ule mwili wa karama. Ona. Sasa kwa roho mmoja, Wakorinto wa kwanza 12, sisi sote tumebatizwa kuwa mwili mmoja. Sasa Paulo asema kuna karama mbalimbali na katika mwili huu mna karama 9 za kiroho. Wakorinto wa kwanza 12.
Mbili.
Na katika mwili huu yakubidi ubatizwe katika mwili huu wa kusudi upokee mojawapo wa karama hizi. Hizo huambatana na huo mwili. Tunasikia vizuri? Mwili yani ni ile kanisa. Sawa, ndio maana Biblia inasema kwamba karama 9 zinapaswa ziwe katika kanisa la
Amani.
Yaani ili hizi kazi za karama zifanye kazi, inabidi uwe umebatizwa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani ushakuwa consacre, ushakuwa nazire. Sawa? Kwa sababu kwenye utakaso ndo kwenye wewe unatengwa kwa ajili ya kazi. Unasikia vizuri? Tuko pamoja?
Amen.
Yaani utakaso na sehemu moja ya ubatizo wa Roho Mtakatifu inaendana, kwa sababu kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu kuna sehemu ambayo inaambatana na kazi ya utakaso. Uishatengwa, yaani uko chombo ambacho kilisafishwa ndio kinatakiwa sasa kifanyaje? Bakitumikishe, wakifanyie kazi sasa. Ndio pale unaanza ona dada anatabiri, ndugu ananena kwa lugha. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu mwili ule umeshasafishwa. Yakubidi ubatizwe katika mwili huo kusudi upokee mojawapo wa karama hizi. Hizo huambatana na huo mwili. Lakini sasa, sawa?
Amen.
Sikia sasa nabii 365 ndio kwenye huko. Lakini sasa kuhusu kuwa na uzima wa milele na kuwa Mkristo, unakuwa Mkristo mara tu unapo amini. Unasikia?
Amen.
Sasa hiyo kuamini sasa ndio nataka afafanue. Sasa huko si kujifanya muamini. Huko ni kumwamini Bwana Yesu kabisa na kumkubali yeye kama Mwokozi wako binafsi. Umezaliwa mara ya pili papo hapo na una uzima wa milele. Mungu anaingia ndani yako. Mungu anaingia ndani
yako.
Yaani nabii anataka kumaanisha kwamba kuamini kwako, eti nimeshaamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wako, hapa ndani utaniwe uzima hapa. Nasikia vizuri? Uwe na uzima. Sasa tazama uzima wa milele. Yesu alisema, yeye asikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Na hata ingia hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Wewe ni kiumbe kipya papo hapo. Kisha Paulo akawakuta baadhi ya watu hao kule katika Matendo. Matendo ngapi?
19.
Matendo 19. Walikuwa na mhubiri aliyekuwa mwanasheria aliyeongoka, jina lake Apolo. Basi Apolo alijua sana maandiko. Alijua
sana maandiko,
lakini hakukuwa na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Basi Apolo alijua sana maandiko, naye alikuwa akithibitisha kwa maandiko ya kwamba Yesu alikuwa ndiye Kristo. Ona, tazama sasa, Apolo kwa neno alikuwa akithibitisha
neno,
kama jinsi ninavyothibitisha hapa. Ndio Apolo naye alivyokuwa. Neno hilo anakuonyesha aya kwa aya kabisa. Kristo Yesu alikuwa ndiye Kristo. Anaonyesha 1 2 3. Lakini yeye hakuna sikie.
Tazama sasa, Apolo kwa neno alikuwa akithibitisha neno. Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia Yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele.
neno.
Mwafahamu? Apolo kwa neno alikuwa akithibitisha. Nao hao walikuwa Wakristo, walikuwa wafuasi, wanafunzi. Si wale ambao walikutana na Paulo? Sawa eh? Ndio kwa nabii anaongelea. Ambao walikuwa wanasikia neno lakini Roho Mtakatifu bado. Tunasikia vizuri? Walikuwa wafuasi, wanafunzi. Naye Apolo alikuwa akithibitisha kwa neno ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Nao walikuwa na furaha kuu na wakapokea lile neno, ingawa walijua tu ubatizo wa Yohana. Walipokea
ile neno.
Walipokea Roho Mtakatifu? Wakati hawajakutana na Paulo, walikuwa wanapokea Roho Mtakatifu? Na ndio walikuwa wanapokea Walikuwa wanasikia Na imani huja kwa kusikia Lakini walikuwa wana Roho Mtakatifu.
neno. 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 Mtakatifu.
Nani? Kama tunaelewa?
Amen.
Yaani unaweza ukawa na mhubiri mzuri wa kuwaonyesheni maandiko, andiko kwa andiko. Sawa? Haijawa ishara ya uzima wa milele. Hawa ilibidi tena wabatizwe na wawekewe mikono ili wapate Roho Mtakatifu na Paulo. Nasikia vizuri?
Amen.
Lakini walikuwa washalipokea neno. Unasikia vizuri? Wanapokea neno lakini hawajapokea Roho Mtakatifu. Yaani ile kupokea ni kusikia. Si ndio Yesu alisema asikiaye maneno, ndio alitoa andiko hapa nabii. Ndio alitoa andiko hapa. Yeye asikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Sawa?
Amen.
Basi Paulo alipopitia pwani za juu za Efeso, yeye akakutana na wanafunzi hawa na kusema, mlimpokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Ona. Naam, unapoamini, Yesu alisema, una uzima wa milele. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Ndiko huko kuongoka kwako, kugeuzwa. Basi ubatizo wa Roho Mtakatifu, sikia, ni nguvu ya Mungu ambayo unabatizwa kwake na una ruhusa ya kutumia hizi karama 9 za kiroho zikitenda kazi kupitia
kwako.
Kama
kuhubiri, wainjilisti, mitume, manabii na kadhalika, na karama hizo zote.
na kadhalika, Na karama hizo zote za mwili ule zinaingia humu unapobatizwa kuwa katika umwi.
Mwili.
Yaani ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa upande mmoja na kuingiza kwenye zile karama
tisa.
Hatukuzisoma hapa? Waefeso hatukuweka hapa. Waefeso 4. Na utavifanya vile naona uzima wa milele.
Milele.
Nasikia vizuri? Nasikia nabii?
Amen.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Unaweza ukawa na nguvu za Mungu, unahubiri kwa nguvu, hatukuvisema hapa?
Amina.
Unaweza ukawa uko na nguvu za Mungu za kuombea watu. Marko 16 inatimia, unahubiri watu, unabatiza. Matendo ya Mitume 2:36 inatimia. Sawa? Lakini hauna uzima wa milele. Una nguvu tu za kazi. Una nguvu za kazi za Roho Mtakatifu, lakini wewe hauna uzima wa milele. Unasikia vizuri?
Amen.
Yuda Iskariota akuambia watu, sio nguvu za Mungu?
Za Mungu.
Unabatizwa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo unabatizwa kwake na una ruhusa ya kutumia hizi karama 9 za kiroho zikitenda kazi kupitia kwako kama mhubiri, wainjilisti, mitume, manabii, walimu na
wachungaji.
Na wachungaji. Je, kuwa mchungaji ndio kuwa na uzima wa milele?
Hapana.
Kuwa nabii ndio uzima wa milele?
Hapana.
Mwinjilisti, kuwa mtume, kuwa mhubiri ndio uzima wa milele?
Hapana.
Je, tunda la mhubiri ni kuhubiri?
Je, tunda la mhubiri ni kuonyesha nguvu za Mungu? Hapana. Unasikia vizuri?
Amen.
Utaonyesha nguvu za Marko 16 na wewe hauna uzima wa milele. Sawa?
Amen.
Na karama hizo zote za mwili ule zinaingia humu unapobatizwa katika huu mwili. Na huko ni hakukufanyi Mkristo zaidi, kuna kuweka tu mahali pako kama roho audumuye katika kanisa la Mungu aliye hai. Sasa mnafahamu? Nabii anauliza, mnaelewa sasa Wakorintho wa kwanza 12 inavyomaanisha? Yaani ni kazi ya Roho Mtakatifu ya kutenga watu kufanya kazi za Mungu mkanisa tofauti, sehemu tofauti tofauti. Yaani ubatizo wa Roho Mtakatifu kulingana na Wakorintho wa kwanza 12 ni kazi ya Roho Mtakatifu, lakini sio kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri?
Amen.
Ni kazi za Roho Mtakatifu zikifanya wapi? Kanisani, kupitia karama 9 na huduma 4 na huduma 5 za Waefeso 4. Wewe shuka huko. Unasikia?
Amen.
Sasa swali ni, hebu tuyajibu mfululizo. Kuna maswali matatu. Katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja kwa Kristo. Hilo ni swali la Wakorintho wa kwanza 12. Itajibu hilo. Vema. Tunapopokea kule kuzaliwa mara ya pili, je, hili hutendeka? Ni wakati huo? Sikia. Hilo ndilo wanalotaka kujua. Unaona kwa lengo ya swali hiyo? Naam, kwa roho mmoja dot la. Unasikia? Kwa roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili
mmoja.
Yaani Roho Mtakatifu anawafanya kuwa mwili mmoja kwa ajili ya kazi yake. Unaelewa? Unaelewa?
Amen.
Roho Mtakatifu anawafanya nyie muwe katika mwili huu mmoja kwa ajili ya kazi yake. Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Inakuchanganya?
Hapana.
Yaani unaposikia hii kwa roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya
kazi yake.
Unasikia? Ndio maana tunakuwa mwili mmoja. Ubatizo wa Roho huu hauko ubatizo wa maji, ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani mnapewa nguvu nyote. Zile karama 9 ambazo ziko kwenye kanisa la mahali zinapewa nguvu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu mkanisa la mahali, na wale wa Efeso 4 wanafanya kazi ya Mungu kwa mwili, kuforme mwili huu wa Kristo kikazi. Naelewa?
Naelewa.
Eh? Eh?
Naelewa.
Sema kama uyaelewa nirudilie.
Naelewa.
Na ngoja nishuke kidogo. Yaani kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni mambo mawili tofauti. Sawa? Sawa?
Amen.
Sasa lakini unapozaliwa mara ya pili, hauwezi ukazaliwa mara ya pili usipofika kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa? Kwa sababu kuzaliwa mara ya pili ndo kubadilika. Unabadilika. Lakini haijawa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani ni hatua ya wewe kuamini ujumbe, ndio maana unaanza kwenye kuhesabiwa haki, utakaso hadi tena unafika kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani ubatizo wa Roho Mtakatifu uko kwenye hii njia ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini hii neno kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kazi mbili tofauti. Sawa? Hii kuzaliwa mara ya pili ni kwa ajili ya kuongoka, kukubadilisha wewe.
Tandike hii baptême du Saint-Esprit ni kwa ajili ya
kazi.
Sikia. Naam, unapoamini Yesu alisema una uzima wa milele. Narudia hapa ukurasa sanefu. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kufanya aje?
Kuamini.
Kumwamini
Yesu.
Je, iko sawa sana ubatizo wa Roho Mtakatifu? Kuamini na kazi ni vitu viwili tofauti. Hii kuzaliwa mara ya pili inahusu imani. Sawa?
Amen.
Na hapo ubatizo wa Roho Mtakatifu Imani plus
kazi. kazi.
Je, imani ndio kazi?
Hapana.
Eske kazi ndio imani? Sasa ukiviweka pamoja ndio vinafanya Ndio unakuta mtu kama ana Roho Mtakatifu anapitia kwenye hatua hizi tatu na tena anafanya kazi ya Mungu.
kazi.
Kuna mtu ambaye iko na uzima wa milele na anafanya kazi ya Mungu. Haiko kweli?
Amen.
Na mwingine anafanya kazi ya Mungu hana uzima wa milele.
Amen.
Anafanya kazi lakini hana imani, kwa maneno mengine. Sikia. Unapoamini Yesu alisema, unapoamini Yesu alisema una uzima wa milele. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Ndiko huko kuongoka kwako. Kuongoka yani kubadilishwa. Nabii anasema kugeuzwa. Sawa? Basi ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo unabatizwa kwake na una ruhusa ya kutumia hizi karama tisa za kiroho zikitenda kazi kupitia kwako. Unaelewa sasa?
Amen.
Yaani baada tunaona, ona, angalia huko. Yaani Mungu unapokuwa chombo cha Mungu, unapomwamini Yesu Kristo na kumpokea, sawa?
Amen.
Yeye anakutengeneza. Sasa kule kutengeneza anakupa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa ule ubatizo wa Roho Mtakatifu, Branham anasema hapa ni nguvu. Roho Mtakatifu anakupa nguvu hapa. Unasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu Roho anakuja sehemu nyingine ya Roho. Sawa? Unapopata zile nguvu zile za Roho Mtakatifu, ndio unakuta mtu anaanza nena kwa lugha. Ndio hapa nabii anatoa mfano, anasema hivi, basi ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo unabatizwa kwake na una ruhusa ya kutumia hizi karama tisa za kiroho zikitenda kazi kupitia kwako. Unasikia?
Amen.
Kama kuhubiri, wainjilisti wako hapa. Unasikia vizuri? Wako hapa. Eske ndio kuwa na uzima wa milele?
Hapana.
Ni kazi. Lakini anazaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Tuko tunaelewa?
Amen.
Yaani kama jinsi nilivyo hapa hivi, natoa mfano kwangu. Sawa eh? Nimezaliwa mara ya pili kwa sababu nimeamini ujumbe wa wakati.
Wakati.
Sawa? Si ndio nouvelle naissance. Nazaliwa mara ya pili katika ujumbe wa wakati kwa sababu niliamini kwanza. Kuamini kwanza deja iko sehemu ya kuzaliwa mara ya pili, kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Kisha Mungu ananitakasa, sikunywa eske nakunywa pombe, navutaka sigara, nishaanguka na mke wa watu. Unaona eh?
Utakasa.
Baadaye nakuja kuhubiri hapa. Sawa? Kule kutakaswa kunanifanya mimi kuwa safi ili Mungu anitumikishe. Kwa mfano ndio inayo anasema hivi, ndio Mungu sasa ananipa nguvu za kufanya nini? Za zile karama tisa za Roho ambazo ziko kwenye kila sehemu ya mahali ya nini? Ya kanisa. Kanisa la mahali lina karama tisa kulingana na Wakorintho wa kwanza 12. Sasa zile karama tisa zile Mungu mwenyewe unalala. Zile, Mungu mwenyewe sasa kwa utashi wake ndo anaangalia chombo gani ambacho atakwenda kukitumikisha. Ndo anaanza chagua, nitatumikisha ule dada, anatumikisha ule, anatumikisha ule. Ndo hapa Nabii anasema hivi, zile nguvu za Roho Mtakatifu, sawa?
Ambao ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu. Unarembua? Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo unabatizwa kwake. Sawa? Mimi nishatakaswa, nishakuwa msafi, nishakuwa na wazo jipya, uzima mpya na tabia mpya. Sawa? Roho Mtakatifu sasa ananichagua mimi ili nimtumikie kazi. Tunasikia vizuri? Yaani ninakuwa chombo ambacho kimetengwa kwa ajili ya kazi. Ndio utakaso. Sasa ile mimi kutengwa ili nifanye kazi ya Mungu, tayari Mungu akinipa kazi, ile kazi ambayo nitaifanya ya Roho, ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Nguvu za Mungu za kufanya kazi mkanisa la Mungu, kama vile kunena kwa lugha, kutabiri. Ndio hapa nabii anasema zile nguvu za Mungu zikishakuwa ndani yako, ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kisha nabii anasema na una ruhusa ya kutumia hizi karama 9 za kiroho zikitenda kazi kupitia kwako, kama kuhubiri. Asihubiri hivi? Ni nguvu za Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Je, kunanifanya mimi kuwa na uzima wa milele?
Hapana.
Tunaelewa? Lakini ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa sababu ni nguvu za Mungu zikitenda kazi kunipitia mimi. Tunasikia vizuri?
Sana.
Na wengine wanakuwa na karama 9, ndio nabii anasema baada ya manabii. Na karama hizo zote za mwili ule zinaingia humu unapobatizwa kuwa katika huo mwili. Unapobatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu unakuwa, yani ubatizo wa Roho Mtakatifu unawaingiza nyie wote ambao mmejaliwa kupata zile karama za kutenda kazi ndani ya kanisa. Sawa?
Amen.
Yaani unapoona mtu anatabiri na vinatimia, yaani anakuwa ni mwili, ameunganishwa, amewekwa kwenye ule mwili wa kiroho, amebatizwa na Roho Mtakatifu kuwa mwili mmoja na wale ambao wanaunganika kwenye zile kazi za Mungu za kiroho kwenye ile kanisa. Ndio ile nabii anakuambia kinukuu pale, sisi sote tulibatizwa kwa Roho huyu mmoja katika ule mwili. Yaani tumeunganishwa kwa kazi ya Mungu, haitakuwa uzima wa milele. Sawa?
Amen.
Yaani unaposikia sisi sote tumeunganishwa, ndio maana walimuuliza nabii, je, ile sisi sote tumebatizwa kwa Roho mmoja, eske ndio kubatizwa? Eske ndio kuwa na uzima wa milele? Ndio Branham sasa anaanza kufafanua, akaanza toa mifano ya Apolo. Alikuwa anahubiri, sio kazi ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Haiko Roho Mtakatifu anafanya kazi. Lakini wale wenye walisikia lile neno hawakuwa na uzima wa milele.
Wa milele.
Na Apolo hivyo alitumikishwa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Lakini wale waliosikia hawakuwa na uzima wa milele hadi Paulo alivyokuja akawauliza. Twende pole pole. Nauliza swali. Je, kama wale wanafunzi 12 wa Matendo 19 wangekuwa na Roho Mtakatifu, Paulo tena angewauliza? Angewauliza, je, mlipata Roho Mtakatifu mlipoamini? Angewauliza tena? Kwa sababu waliona hawana Roho Mtakatifu, lakini walisikia mahubiri, Walisikia mahubiri lakini hawakupokea Roho Mtakatifu.
Mahubiri.
Ndio maana aliwauliza ile swali. Lakini kule kusikia lile neno kulitokana na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana nabii anasema Apolo alikuwa anajua
neno.
Utajua neno kama sio nguvu za Mungu? Au hii utajua kuifafanua kama Mungu hayakufunulia? Hata kama ni nabii eti kila mtu anasema eti anaeleweka vizuri. Sio kila kitu cha nabii alisema kinaeleweka. Sio kweli? Majuma sasa tuji ilete hapa watu wataielewa. Haiko ngumu. Ndio ite frère hata ukiweka majuma 70 pale wataelewa bongo yako. Wataelewa nini? Tunasikia?
Amen.
Inaeleweka? Kuna utata tena? Kwa hiyo kujua kwangu neno mimi, sawa? Ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yangu kwa ajili ya kujua neno na kuwahubiria neno kama Apolo. Lakini haijawa uzima wa milele.
Milele.
Ndio maana Paulo aliwauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Hawakuamini?
Waliamini.
Je, walikuwa na Roho Mtakatifu?
Hapana.
Hawakuhesabiwa haki?
Je, walikuwa naisha maisha mabaya? Walikuwa na Roho Mtakatifu?
Hapana.
Lakini walikuwa nasikia ne na wanalipokea, lakini hawana uzima wa milele. Inaeleweka?
Amen.
Paulo alipokuja sasa kwambia ye mubatizwe tena. Nasikia vizuri? Ndo akapata Roho Mtakatifu sasa, kwa sababu ubatizo wa wakati wao haukuwa tena wa Yohana. Changement de fréquence. Sawa? Neno limebadilika. Haikukuwa neno tena wakati wa Yohana Mbatizaji, ilikuwa wakati wa Yesu. Sasa Yesu anakuwa na neno la wakati. Akabadilisha na ubatizo, mbatizo katika jina la Yesu Kristo, sio ubatizo tena wa Yohana. Na ndio maana wote ambao walikuwa nyuma ya Yohana walimfuata Masihi. Si Yohana ndiye aliwaambia eti mfuate ule. Ule ndio anakuwa na uzima wa tazameni mwana wa kondoo aichukuaye dhambi za ulimwengu. Sawa? Kazi yake haikuisha. Wale wanafunzi wa Yohana wakageuka wakawa wanafunzi wa Yesu. Tunasikia? Neno linabadilika. Inakuwa wakati wa Yesu Kristo. Yesu ndo anakuwa ni mjumbe wa wakati wake. Yohana wakati wake umeisha, kunakuwa mjumbe mwingine. Sawa? Tunaona Biblia inasema hapa Apolo kwa neno alikuwa akithibitisha. Nairudilia tena. Nao hao walikuwa Wakristo, wale wanafunzi 12. Walikuwa lakini hawana Roho Mtakatifu, Lakini wanajua neno.
Wakristo, Takatifu.
Walikuwa wafuasi, wanafunzi, si wanafunzi wa Yohana hao.
Amen.
Naye Apolo alikuwa akithibitisha kwa neno ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Sio nguvu za Mungu hizi.
Amen.
Hii ilikuwa neno ngumu, usisikie hivi kuambia watu kwamba Yesu ndiye alikuwa Kristo kipindi chao, wanakuua. Nao walikuwa na furaha kuu na wakapokea lile neno. Unasikia? Ingawa walijua tu ubatizo wa Yohana. Ndio kinyo walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua Roho Mtakatifu. Walijua ubatizo wa Yohana kwamba wamwamini Yesu anayekuja. Si ndio ilikuwa ubatizo wa Yohana? Alibatizwa kwa jina la nani? Hakuna. Yatengenezeni njia ya Bwana hivi na vile. Prrr. Iko sauti ya mtu aliye nyikani. Si ni kweli?
Mm.
Basi Paulo alipopita pwani za juu za Efeso, yeye akakutana na wanafunzi hawa na kusema, mlipokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Unasikia swali?
Tangu.
Unasikia vizuri?
Amen.
Sikia sasa. Na naam, unapoamini Yesu alisema una uzima wa milele. Huko ndiko kuzaliwa mara ya pili. Ndiko huko kuongoka kwako kugeuzwa. Basi tunasikia vizuri? Yaani Paulo alikuwa na waulizia akimaanisha, je, wakati mlipoamini, je, mlibadilika? Tunasikia vizuri?
Amen.
Kama nyewe kweli mliamini, je, mlibadilika? Je, mlipokea Roho Mtakatifu? Tunasikia vizuri? Kwa sababu kupata Roho Mtakatifu ni kugeuzwa. Sio kweli? Kupata Roho Mtakatifu ni kugeuzwa. Hapana hii ya utakaso. Tunasikia vizuri? Hii kugeuzwa ni ya uzima wa milele.
Ya milele.
Na uzima wa milele ni kupata tu Roho Mtakatifu, sio kutakaswa. Sasa baadaye sasa ndo kukaja ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni nguvu za kazi. Tunasikia vizuri? Katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja wa Kristo. Tunapopokea kule kuzaliwa mara ya pili, je, ili hutendeka ni wakati huo? Swali ambalo alikuwa anamuuliza. Hilo ndilo wanalotaka kujua. Kwa roho mmoja. La. Kwa roho moja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Ona, hapo sipo kuzaliwa mara ya pili kunapoanza. Kuzaliwa mara ya pili kunaanza unapomwamini Bwana Yesu. Nasikia? Kuhesabiwa
Haki.
Ndio kuzaliwa mara ya pili. Sasa ona, hakuna jambo moja ka dot sikiza. Sasa sikiza, ungefanyaje zaidi ya kuamini? Ungefanya nini tena? Ungefanya nini tena kuhusu hayo usipokuwa kuamini tu? Niambie jambo moja ungalitenda. Hakuna kitu uwezacho kufanya nje ya kuamini. Naam, kama kitu kingine chochote kikitoka nje ya kuamini kwako, si tendo lako mwenyewe.
Ni tendo la Mungu. Unasikia nabii?
Amen.
Na Bwana bariki hayo machache. Tuliishia hapo 72. Sawa? Yaani ubatizo, kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kuna jambo moja ni tendo na ingine ujazo, kama nabii anavyosema, tutakuja kuiona kesho Mungu akitusaidia. Anafafanua vizuri tena kwa hii aya ya mwisho ya 74. Hizi mbili. Kuko hatua na ingine na kuko tendo na ingine kazi. Tunasikia vizuri? Tusimame.